Breez TV, the world comes to you.
Kwa sasa naona nimekamilisha malengo yangu ambayo nilikuwa nayo muda mrefu, kwamba nilikuwa mwanachama Moyo Mtakatifu wa Yesu. Lakini kwa kufanya leo kitendo ni kwa sababu kuitikia mwito ule ule ambaye Bwana Yesu amemwambia Mtakatifu Margarita kwamba mnatafuteni marafiki zaidi wa moyo wangu waweze kutuliza. Sasa kuwa mimi peke yangu kule chumbani kwangu kwa leo nimejiweka wazi kusudi kumwonyesha Yesu kama nampenda, na wengine pia waweze kufanya bidii ya kumpenda Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwa sababu ulijitoa wenyewe kwa ajili yetu na mapendo yake makubwa. Anasikitika Yesu kwamba kuna utulivu mno mwingi sana, kuna utulivu mwingi sana kwa ajili ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kabisa kwamba watu wengi zaidi wajiunge na Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndiyo.
Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, actually mimi nilipoingia mwaka 95 nilikuwa kijana, ila sasa nilikuwa private kwa sababu nilikuwa na kazi nyingi, lakini kwa sasa ni kwamba kweli vijana wanahitaji zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, na Yesu ndiye anayewataka. Hata Yesu yeye mwenyewe alipoondoka hapa alikuwa bado kijana. Kwa hiyo anataka zaidi vijana. Hao wazee tumemaliza muda wetu, lakini tunahitaji sana vijana.
Wito wako kwa watu wote pamoja na ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Ni kwamba tuonyeshe upendo zaidi kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwa sababu yeye alitupenda kwanza na akatoa mwili wake na kila kitu kwa ajili yetu. Kwa hiyo kufanya pamoja na kuhudumia watu vizuri wenye shida, kuomba na kujuta na kuwaombea na wengine. Hiyo ndio muhimu sana.
Breez TV, the world comes to you.